Na njia nyepesi ya kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka durusi za kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti hii isiwe mitupu, baina al-maghrib wal isha, au kila wiki angalau. Wazee wa zamani, wazee wa sasa hivi ameondoka, ilikuwa hii misikiti kila siku ya Alhamis, kila siku ya baina al-maghrib wal isha ikisoma maulidi, ikisoma baada ya maulidi anasimama mtu anamueleza Mtume japo kwa sifa yake moja tu, watu wote wanaondoka nayo, wanakumbuka, wanaondoka nayo. Amkumbuki eh? Siku hizi mtu akiangusha kitu, hayo maneno anayosema huwezi kusikiliza. Wakiona kitu watu wale cha kustaajabisha, sallala, ndio unajua maana yake sallallahu alaihi, lakini sababu swali zao zilikuwa zina tabu tabu, ndio sallala. Sisi bwana, mtu akishangaa kudadadeki, wewe umeipata wapi? Mtu wa kivipi wewe? Umekopi wapi jambo hilo? Rudi kule. Sallala, Allahumma salli ala Allahu akbar, ndio maneno yao. Allahumma salli alayhi, Allahu akbar, Allahumma salli alayhi. Hata kanasa na msumari pale, Allahu akbar, subhanallah. Sasa hivi maneno yanatutoka, tunayajua ya kutoka. Adhabu hizi ndio tunapata vibati, tunachapwa. Leo kimbunga, kesho tetemeko, kesho kutwa ugonjwa unaitwa sijui corona, mara ushoga, ni matatizo, matatizo. Turudini kwa Mtume Muhammad. Kwa vile vile ambavyo sisi tunaviona viduchu viduchu, tujilazimishe na vile vidogo vile ambavyo kwamba wala havina tabu. Kwani kuingia chooni na mguu wa kushoto ukatoka na mguu wa kulia, kuna tabu gani? Mtu kapiga chafya, Mtume anasema ufanyeje? Useme alhamdulillah. Na wewe ukisema alhamdulillah, ndugu zako wasemaje? Wakikwambia yarhamkallah, wewe usemaje? Yahdikumullah. Ni lugha na desturi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaachia watu wakaifanya wakafanikiwa. Lakini leo tunayaona hayo madogo, tunataka makubwa. Hakuna kubwa kabla ya dogo. Hatuwezi kufika katika makubwa kabla ya madogo. Tuanze haya madogo madogo haya, tuyachanganye tena majumbani kwetu, watoto wetu tuwalazimishe hayo, watuone tunamtamka Mtume Muhammad. Tukianguka sallallahu alaihi, tukiamka tunasema dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiamka Mtume anataka tusemeje? Alhamdulillah alladhi ahyana wa ilaihi nushur. Nani kasema neno hilo leo asubuhi? Umekurupuka tu, kitu cha kwanza simu. Ah, Mama Samia leo yuko Mtwara leo. Ndiyo yuko Mtwara. Kabla ya kuwa yuko Mtwara, mama rais wetu mtukufu, wewe ulikuwa na maneno useme. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amata wa ilayhi nushur. Sawa na nyiradi zile. Anakwambia sema mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hadithu sahih wa sahahahu Albani. Anakwambia ukisema kitu hicho inakuwaje? Upatwi na baya mchana wote, hata askari hakukamati. Hata askari leo tunakamatwa na askari na vibaka. Kuna watu, mtu mmoja anaambia bwana, niambie Mungu nihame, nimehamia mtaa huo wa hatari. Unakabwa alafu unapewa cheti. Dar es Salaam hii unachezea kabali moja tu, ukishakabwa unapewa risiti. Yaani ukienda huko mbele onyesha mimi tayari shakabwa. Sasa maisha kweli haya. Lakini lazima tuwe na maisha hayo, kwa sababu hatuna mtume katika fihina fina. Mtume hajakaa. Makana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim. Visa vingi Mara nyingi tunataja kisa cha yule Safina. Nani? Safina Maula Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisa sahihi kinatajwa katika vitabu. Kila siku nasikia wanakutajieni hapa kina Sheikh Singa. Hajataja Sheikh Singa. Safina alokimbiwa na msafara, ghafla anautafuta msafara akakutana na nani? Simba. Hakumwambia chochote. Akamwambia ya, akamtaja kwa majina yake. Simba na majina mengi. Moja katika majina nini? Ya Abal Hamza. Ana maula min mawali Rasulillah. Simba nini bwana? Mimi mpenzi katika wapenzi wa Mtume bwana. Una adabu bwana. Kisa kinasema yule simba fataa ra'sahu, akaona haya, akamsindikiza mpaka kwa wenziwe. Sasa hivi kwa sababu akili yako haikubaliani na hayo, ni katika yale unayosema mwanzo, unasema Walidi sasa. Ndio tuko hivyo. Walidi tena. Hiyo mpya. Mpya kwako. Lakini watu walikuwa naye Mtume Muhammad katika kula kwao, katika kuvaa kwao, katika kukoga kwao, katika matembezi yao, katika kila kitu chao, mpaka masimba na uadui wote uliwaogopa. Waman yakun bi rasulillah nusratuhu. Umeelewa vizuri? Mbele inasemaje ule beti? Intalqahu al-usdu fi ajamiha. Anasema Imam Busiri kisa hicho cha Safina. Rudi katika vitabu vya taarikhi utakutana ikiwa nasri yako, msaada wako, maisha yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hata ukikutana na simba katika mawindo yake, simba atakulinda wewe. Kisa kilitokea hapa, nimeona katika moja ya kaseti na khutba za Said Mutawalli Sha'rawi, huyu mwanachuoni mkubwa wa Masri Al-Azhari, anasema ilitokea maeneo ya Ethiopia, mtu kakutana na simba porini, akaukumbuka, akataka kuutaja ubeti huu wa Imam Busiri, waman yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usudu fi ajamiha tajimi. Ubeti huu kwamba mtu ambaye nusra yake na msaada wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akikutana na simba atanusurika. Akataka utaje ubeti mbele ya nani? Ya simba. Simba anakuja na yeye anakwenda, anataka kuutaja kwa kitete, anataja Mutawalli Sha'rawi, Anataka utaje ubeti huu amkumbushe simba ubeti uji kwa woga. Ikawa akaambia ya Asad Baitul Busiri, Baitul Busiri. We simba hujui ule ubeti wa Busiri, hujui wewe unataka kunitafuna mimi, hujui bwana. Simba kwa neno hilo tu hujui ubeti wa Busiri, simba akageuza. Wewe kwa sababu akili yako ni ile ya watu unakataa kila kitu, Sasa Walidi tena, simba atarudi, simba shekhe anarudi. Humu humu sisi tumeona watu